Yeah, Snake Boy ni moja kati ya movie ambazo zinakwenda worldwide. Watu wengi wanafeli kwa sababu kwanza wanakuwa hawana target. Tunaweza tukamsifu simba, tunaweza tukamsifu chui kwenye uwindaji wake, lakini hata umwekea pale wanyama 20, akifocus kwa mnyama mmoja, basi yeye ni huyo huyo. Ukiangalia jinsi ambavyo hata nyati au swala wanatawanyika, ukiwa unamtaka huyu na huyu na huyu, umpati hata mmoja. Lakini ukisha focus kwenye kitu kimoja, hata kama unaanza leo, utafanikisha tu. Kwa hiyo sisi tayari tulikuwa tuna malengo hayo.
Tupo bwana na brother hapa mwenyewe anajitaga Chibu ai, Chibu. Najua kama unafuatilia kazi za Clam Vevo, wewe ni shabiki wa Clam Vevo, basi huyu jamaa utakuwa unamjua vizuri sana. Hawa bwana hawa ni kama waanzilishi wa hii crew. Inakuwaje bro?
Fresh kaka, mambo vipi?
Fresh kama kawa.
Kama kawa.
Majina ya sanaa nani unatumia?
Mimi najulikana kama Chibwai, lakini wengi wanafupisha wananiita Chibu.
Chibu.
Ya, Chibu.
Jina lako kabisa ni nani?
Jina langu halisi kabisa nilopewa na wazazi wangu naitwa Wilson Emmanuel.
Wilson Emmanuel.
Ya, lakini maarufu zaidi ni Chibu.
Mimi bwana nilikuonaga kitambo kipindi hicho, ila sasa hivi tena nimekuja na kuona huyu jamaa kumbe ndo huyu ndo huyu. Nilikuonaga kwenye School Love. Hebu kwanza tuzungumzie nyinyi kazi ilikuwaje mkaanza kazi vile kwanza?
Da, bwana ni story ndefu sana na hasa kwa watu ambao wanatufahamu. Tumekuwa kwa mtu ambaye hatufahamu anaweza akadhani labda mafanikio yamekuja tu ghafla. Nani tu.
Kwa sababu mtu nakuta nimekujua mwaka huu tayari una mafanikio, unajua ndo umeanzia hapo.
Ya, ni pale unapoanza kuhit kwenda mbele, mtu ndo anadhani labda kama siku tatu nyuma wewe ndo umeanza zile hustling zako. Lakini kiuhalisia ni miaka mingi sana. Tangia 2017 ndo tumeshoot School Love. Na mule main character nilikuwa mimi na Clam Vevo. Unaona, licha ya hivyo, hiyo ndo ilikuwa movie ya kwanza kushoot na kamera. Lakini movie nyingine na content nyingine tulikuwa tunatumia simu. Kwa hiyo unaweza kupata picha halisi na changamoto zilikuwa nyingi, lakini ukiachana na changamoto hizo, movie ile ndo ilifanya vizuri zaidi kwa kipindi kile pia. Still ilikuwa ni movie ya kwanza, lakini bado ilifanya vizuri. Changamoto of course ilikuwa kwanza kwa issue ya maokoto kwa kipindi kile, kwa sababu kamera hazikuwa available kama kipindi hiki. Kwa sasa hivi kupata kamera ni kitu kirahisi sana. Lakini kwa kipindi kile miaka 2017 kupata kamera kushutia, ukodishe kamera, umkodishe kameramani, wa kukueditia pia umlipe. Yaani ni mahela mengi unatoa alafu hujui itarudi vipi. Kwa hiyo unaweza kupata picha halisi ya kwamba katika kazi ambazo tunazifanya pia uvumilivu ni silaha ya muhimu sana. Yeah.
Mlikuwa mnategemea kwamba mtapata hivi au kwanza wazo lenyewe la kwanza kushoot lilitoka wapi na nani alimtafuta mwenzake kati ya wewe na Clam Vevo?
Clam Vevo ndo alipata wazo. Yeye ndo alipata wazo akasema okay, tuanze kushoot content ambazo ni ndefu zaidi. Ya, inaweza ikawa na kitu hizi short movie tufanye tuone inakuwaje. Hii ni biashara, na biashara unatakiwa sometimes una penetrate new idea au new product kwa jamii uone wataipokeaje. Ya, kwa hiyo tukafanya School Love, tukatafuta watu. Of course watu wengi sana wanapenda sana. Kwa hiyo haikuwa kazi ngumu kuwapata watu. Ya, changamoto ndo hizo, tukakaa kambi pale, tukashoot, tukamaliza. Na kupata views tu 1000, ile 1K ilikuwa ni kitu kikubwa sana kwetu. Tukawa tunahesabu, tunapigiana simu, ngapi huko? 5000, 10,000, 10K. Namba zikawa nyingi mpaka tukawa tunashindwa kuhesabu sasa. Hivi ikiwa 100K ndo ngapi? Tunawauliza tena watu wengine. Hiyo 100,000, basi 200,000, 300,000, 400,000. Vigezo tukawa tumetimiza vya YouTube kupitia tu movie moja. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani mambo yanawezekana pia kwa kujaribisha. Maana tulikuwa tunajaribisha. Huenda School Love ingegoma, labda sasa hivi tungekuwa tunaongelea kitu kingine. Yeah.
Sawa, kwa kipindi kile mmefanya School Love, props zile mlivaa za wanafunzi, mlizishona au mlienda kwenye shule mkawaomba wanafunzi?
Sanaa ina mambo mengi sana. Sanaa ina ujanja ujanja mwingi sana. Na hata ule uongo mimi binafsi huwa nauita pia ni sanaa. Kukufanya wewe uamini kile kitu ni chenyewe pia ni sanaa. Kwa hiyo zile nguo hatukushona, nguo tuliazima, na ile kiuhalisia haikuwa shule. Tulitafuta mazingira ambayo yanafanana na shule.
Yaani ile jengo halikuwa shule.
Halikuwa shule, ila tulitafuta mazingira ambayo yanafanana na shule. Kwa hiyo tukawa tunafanya vitu ambavyo Ukiangalia kwa haraka haraka utazani ni shule, lakini haikuwa shule. Kwa kwenda kushuti shule sio jambo dogo, kuna vibali, kuna nini, ujue unaenda tu pale kidogo, nataka nishutie shule hapa, kuna utaratibu, andika barua, peleka sasa mkuu wa mkoa, si mkuu wa wilaya, mumi miuli, mnashuti wapi?
Muda unazidi kwenda.
Muda unazidi kwenda. Kwa hiyo
Alafu bado hamna uhakika tutaenda kupata nini.
yani hakuna uhakika wowote, ni unakuwa tu kama vile umebeti. Kwa hiyo tukajitahidi tukafanya.
Kazi nyingi sasa za Clam Vevo mmekuwa ni wewe umekuwa ukiwepo, yani ni kama sasa zote zinazoendelea mbele umekuwa ukiwepo. Labda siri ni nini inayofanya muwe pamoja? Kwa sababu tunajuaga watu mnavyozidi kuongezeka kimaokoto ndo jealousy, kuna wivu fulani, kuna vitu fulani, kuna zile mpaka maneno yananyonywa yanakujaga hapo. Labda nyinyi siri yenu ni nini inayofanya mnaendelea kuwa pamoja?
Kwenye wengi kuna mengi. Of course tulifanya na changamoto zikawa nyingi. Kiufupi lile halikuwa kundi. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba kundi lilivunjika. Tuliitana tukafanya kazi, baada ya hapo kila mtu akaendelea na maisha yake mengine. Kama mtu atahitajika tena kuja kufanya, basi ataitwa. Kwa hiyo changamoto zilijitokeza kwa kipindi kile, kila mtu akaamua kumove kufanya mambo yake. Lakini katika mambo hayo hayo tena kuna watu ambao tayari tulikuwa tusha focus. Unaona, tukaona okay, School Love tulipitia changamoto hizi na hizi na hizi na hizi, tunafanyaje? Of course kama mimi binafsi baada ya kuona zile changamoto na tayari ukiangalia kwamba nina malengo makubwa sana sana, na kila kitu unachohitaji mtu anahitaji pesa. Unaona, shida yako ndo faida ya mtu mwingine. Una content nzuri ya kushuti, huna kamera. Ukienda ukimwambia mtu nataka nipe 20,000, 30,000, inategemea na aina ya kamera unaotaka. Na kwa kipindi hicho kidogo maokoto yanakuwa hakuna. Unaona, kwa hiyo kidogo unafanyaje? Unakwama. Sasa kwa kuona changamoto hizo, nikasema wewe Vevo endelea. Mimi ngoja nipite upande wa huku nikatatue hizi changamoto. Sio kwenda kulima. Nikasema ngoja nipite huku nikatatue hizi changamoto ndogo ndogo ambazo tunaweza tukazimudu. Kwa hiyo baada ya pale nilienda kusoma. Nikaenda kusoma, nikasoma, nimesoma UDSM hapo, nimesoma short course, nikafanikisha, nikapata cheti cha kinaitwa ICDL, International Computing Driving License, na nilijifunza vitu vingi sana. Kushuti, kutumia kamera, si kuedit, si kufanyaje. Mwisho wa siku zile gharama ambazo tulikuwa tunawalipa watu kwa ajili ya kazi ndogo ndogo kama hizo, tukawa tunafanyaje? Tunaweza kuzifanya wenyewe. Mwisho wa siku nilivyorudi, nikawa nimerudi sasa na ile full package sasa. Kwamba okay, hawa tunataka tushoot, tunataka tufanye hivi, tufanye hivi, kuedit, tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye. Kwa hiyo tukawa tunashirikiana. Mwisho wa siku zile gharama zikawa zimepungua kwa asilimia kubwa sana. Tukawa tumebakisha tu kununua kamera. Kwa hiyo tukawa tunakodisha kamera, lakini kushoot tunashoot wenyewe, kuedit tunaedit wenyewe. Kwa hiyo kwa kiwango kikubwa tukawa tumepunguza zile gharama na zile changamoto. Kwa hiyo unaweza
Yaani bado wewe pamoja na kwamba tunaanza industry bado hatuna future, bado ulikuwa bado na malengo yani na matamanio kwamba nitaendelea kupata huku mpaka naenda sasa kusomea.
Watu wengi wanafeli kwa sababu kwanza wanakuwa hawana target. Tunaweza tukamsifu simba, tunaweza tukamsifu chui kwenye uwindaji wake, lakini hata umwekea pale wanyama 20, akifocus kwa mnyama mmoja, basi yeye ni huyo huyo. Ukiangalia jinsi ambavyo hata nyati au swala wanatawanyika, ukiwa unamtaka huyu na huyu na huyu, umpati hata mmoja. Lakini ukisha focus kwenye kitu kimoja, hata kama unaanza leo, utafanikisha tu. Kwa hiyo sisi tayari tulikuwa tuna malengo hayo. Mpaka kuacha, ukaambia nenda wewe endelea kwanza huko. Mimi ngoja nipite njia ya huku kwa sababu unajua tutakutana. Mambo atafanyaje? Mambo ataenda sawa. Kwa hiyo ndio hivyo, nikaenda nikasoma, nikarudi, tukafanya fanya tena kidogo, lakini ikabidi niondoke tena kwenda kuongeza baadhi ya vitu. Nikaondoka. Kwa hiyo kama ni mfuatiliaji mzuri kwenye movie za Vevo, kama School Love za mwanzo mwanzo nipo sana. Alafu katikati hapa miaka 2018, 2019, 2020, unaweza kuona miaka yote hii sipo. Nimerudi 2021, sio 2022 nadhani. Ndio nimekuja kurudi na nimerudia nadhani kwenye series ya Fumbo. Ndio nimeanzia Fumbo, tukaja mpaka Big Boss, Best Friend mpaka leo. Na unaweza kuona sasa hatua ambayo tumepiga. Umeona hatua ambayo tumepiga ni kubwa. Sasa hivi tupo yani at the peak. Kila mtu anakaa anaongelea Vevo, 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 Vevo. Ni kitu kikubwa sana. Sasa zile silaha ambazo mimi niliondoka Nimerudi nazo. Yaani sasa hivi watu wajipange sana.
Watu wanasema nyinyi bwana mna boost viewers bwana, kwa sababu kwa Tanzania industry yetu tunajuana bwana, uwezo ukapata wingi hivyo.
Kazi inaongea. Kazi zinaongea. Hata wewe nikikwambia nikuchukulie labda Snake Boy episode ya kwanza unilinganishie na movie yoyote utashindwa. Una boost viewers kwa kazi mbovu. Lakini kama una kazi nzuri haina haja ya kuboost views. Kwanza kuboost ni gharama. Hizo gharama kwa nini tusichukue tukaenda kuweka kambi tukashoot?
Okay, ndio.
Kwa hiyo kuboost viewers, kuboost si subscriber, kuboost followers, hayo ni mawazo ya mtu ambaye ameshakata tamaa na kitu anachokifanya. Lakini kama duniani kuna watu bilioni 8, si bilioni 7 point something, kuwa na followers milioni 1 ni kitu ambacho kinawezekana. Milioni 2, milioni 3 ni kitu ambacho kinawezekana. Katika watu bilioni 8 una one day unapata views 300,000. Unasemaje umeboost? Na wanaopata sisi tuna watu tunawafuatilia brother, yani tusikwambie uongo. Unakaa mtu unaona hivi yani 2 hours milioni 2, unakaa unasema sasa kama huyo 300,000 ana boost, huyo milioni 2 anafanyaje?
Ameboost. Na wewe wazo linakuja lile lile.
Unaona? Kwa hiyo kuna muda ukishaanza kuwa na mawazo kwamba ana boost subscriber, followers, si views, wewe ushaanza kukata tamaa na kitu unachokifanya. Lakini sisi target yetu kama ile Vevo Crew tuna malengo mengi sana. Na moja kati ya malengo ambayo watu hawajui sasa leo mimi niwaambie. Katika zile charts ambazo huwa zinatoka, kwanza kama ile ya comedian, kule tunataka sasa tujitoe kwanza kwa sababu kwa tunajifezesha. Tujitoe sababu huwezi kuwa na viewers milioni 43 sijui ndani ya mwezi mmoja, anayekufuata na milioni 4.
Mara 10 zaidi.
Unawaibisha hawa ambao unashindana nao. Kuna muda wanajiona hawako serious.
Bwana utakuwa kiburi bwana, watu huyu jamaa sasa akija kuumwa tumchangie. Anaongea maneno yote.
Kwenye ukweli tuambiane tu ukweli. Kama wa kwanza ana max 80, wewe una 20, huoni kama kuna fedhea fulani unaweza ukawa unaipata? Kuna muda unakaa unasema au sifanyi vizuri, inaweza kukukatisha tamaa. Kuna muda ukiwa namba 1 inakuinspire wewe mwenyewe kuendelea kupambana. Kila mwezi una charts zinavotoka ni Vevo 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 Vevo. Sasa hata sisi tunaona kawaida sasa kila siku sisi wa kwanza tu. Tunataka pale watutoe kwenye ile na ile chat. Tushafikisha views mwezi huu sisi itakuwa ngapi sasa? Watutoe huyu wa pili apande hapa washindane sasa. Hata ligi kuna ligi daraja la 3, daraja la 2, daraja la watutoe huko tuingie kwenye ligi ya wakubwa.
Kilichoshtua zaidi mwezi huu ni kwamba mmeenda kupeak, yani sasa sio habari sijui ya comedy sijui nini, ni kwamba kwa online wanaotumia YouTube mwezi huu mmekuwa top, mnashindana mpaka na media za habari, yani kwamba zile media za habari nazo bado mnazishinda, mnakuwa juu. Ndio kitu ambacho kimekuja kushtua sana. Kumbe huku kupo serious eh?
Hapo sasa ndo inakuja picha halisi ya kwamba watutoe kule, tubaki tu huku huku, waache watu wengine wapambane, washindane huku. Sisi tunataka huku kwenye zile top 10, yani top 10 channel za YouTube ambazo zinafuatiliwa zaidi. Tushindane na hawa watu huku, kina Millard Ayo, kina nani, ndio tushindanie huku. Na sisi kama kawaida kwa wiki movie zetu 2, 3, pole pole tu, lakini usipokuwa makini unashuka tu 9, unabaki tu kwa 9, 8, sisi tunapanda.
Pole pole.
Na sisi moja kati ya malengo yetu ni kwamba katika zile top 10 tunataka pale channel ziwe zote ziwe zile za Vevo Crew. Ushaelewa? Ndo target yetu kubwa.
Nimesikia hiki kitu nikiwa hapa kambini kwamba kuna kitu kinafanyika, ndio Clamvevo channel inajulikana, lakini na wengine ambao wapo hapa, wapo watu wana channel zao. Na wewe maana na wewe ni mmoja wao.
Ya, ukishakuwa katika kundi, ukishakuwa katika kampuni, kuna vitu pia lazima utaratibu ambao unatakiwa pia ufuate. Vevo kama Vevo yeye mwenyewe ni mtu ambaye anaamini hela haikutoshi. Si unaelewa? Hata akikupa 500,000, milioni, milioni ngapi itaisha tu. Lakini kama utakuwa na chanzo cha kujipatia mapato yako, hiyo inaweza kukutosha wewe kulingana na matumizi yako. Kwa hiyo kila msanii wa kwa Clam kuwa na channel ya YouTube ni moja kati ya mpango mkakati wetu. Ndio maana nakwambia katika zile top 10 hata hawa huku kuna milioni 43 huku, watu wajipange sana.
Lakini inaonekana kama umemkimbia mwaneno Shadow.
Hatujamkimbia. Shadow tulikuwa naye. Na kama nilivyokuambia kwamba yeye Clam anatamani kila mtu afanikiwe. Kwa hiyo kuna muda ukishafika ukiona bwana bosi au ndugu yangu, ngoja mimi nikajaribisha upande wa huku, sio kwa ubaya. Kwa hiyo Shadow alifikia level fulani ya ukuaji, akasema ngoja na mimi nikajaribisha upande wa huku, ngoja na mimi niende sehemu nyingine watu wakaniite bosi, ngoja nikawe na crew yangu nipambane kivyangu.
Ni sehemu tu ya ukuaji.
Kwa hiyo sio kama tumemkimbia, ni mtu ambaye tunawasiliana naye. Ya, hivyo nadhani.
Na nyewe mna ile ya kwamba mtu anavyojitoa bwana alipia kwanza, kwa sababu mbona umetumia upepo wetu wa Clam Vevo?
Sisi hatuna hiyo. Sisi hatuna
Sije kama mnalipaga milioni 100.
hiyo. Sisi hatuna hiyo. Sisi hatuna hiyo. Yaani kwanza kutoka kwenda kupambana peke yako ni kitu ambacho utakatazwa kufanya kama tutaamini bado hujafikia level hiyo. Lakini kama tunaamini unaweza kusimama peke yako kafanya kazi zako, ya tunakuruhusu tu free, tunakuruhusu kama familia, hemu endelea, fanya tuone.
Mambo kaenda.
Utakapokwama ukihitaji msaada nyumbani basi utarudi kuja kufanya.
Wala haina shida.
Hamna shida, sisi ni familia, hamna chuki, hamna mikataba ipo, lakini haikubani kiasi hicho. Yeah.
Tuongelee kidogo wewe uhusika wako kwenye Big Boss, Best Friend na hii Snake Boy. Wewe ni kama nani?
Kwenye Big Boss mimi ni jirani yake na Clam, lakini jirani ambaye ndo naongoza kuwa na shida pale mtaani. Mimi kila nikimuona Big Boss nataka maokoto tu. Unaona, leo tatizo hili, leo tatizo hili, leo tatizo. Kwa hiyo kila ninapokutana naye yule bwana ananipa hela. Umeona? Ya, nimecheza kama jirani ambaye nina matatizo sana. Kila ninapokutana na Clam nahitaji hela. Sasa huwezi jua hela zitanitokea puani au itakuwaje. Kwa hiyo tusubiri tu Big Boss season 2 tuone pia itakuwaje, kwa sababu kufunga season 1 sio kwa ubaya. Watu wengi wameshtushwa, unajua washazoea kwamba unapeleka season, unapeleka hizi season mpaka inaisha. Lakini unaweza kuona sasa tumesha shift kama tushaanza hata ule utaratibu wa kuweka season 1, season 2, season 3, umeona? Kwa hiyo tumefunga season 1 ili season 2 iwe bora zaidi. Iwe bora zaidi. Watu tukiwaambia tuna mpango kwenda kushoot South Africa. Kwa mfano kama mwanzo tulikwama kwa sababu ya masuala ya of course kibali kule kilitoka ghafla sana. Na watu kuja kuuliza wana passport na passport, passport sina, kufuatilia huko serikalini miezi miwili, miezi mitatu, unaona? Sasa tukaona okay, kama kuna changamoto nyingi sana masuala ya passport hapa na nini, ngoja tumalize kwanza hii kwa kipindi hiki ambacho kila mtu anafuatilia masuala yake ya passport na nini, kwa ajili ya kwenda kushoot. Maana nchi ambazo mpaka sasa hivi ambazo tumezitarget ni South Africa na Nigeria, ndio nchi ambazo tumezitarget. Kwa hiyo wakati tunatafuta au tunafuata utaratibu wa serikali, basi tusikae hivi hivi, tuendelee kufanya mambo mengine kwanza. Ndio hapo inakuja idea ya Best Friend na Snake Boy. Lakini pia kwenye Best Friend mimi nimecheza kama kijana ambaye ni muhuni muhuni, ni tapeli tapeli wa mtaani. Kwa hiyo kuna mtu alichanganya, nikawa nataka kumtapeli kiwanja. Yule akafata utaratibu, kesi ikafika mpaka kwa mbunge, na mbunge yule alikuwa ni Dude. Ya, kwa hiyo tukabishana sana eneo la kiwanja. Mwisho wa siku mimi nikamfuata Dude, nikaenda kumpa rushwa. Lakini Dude alikataa rushwa yangu. Ya, kuonesha tu jinsi gani katika maisha kuna watu pia wanapitia changamoto kama hizo. Lakini pia kuna viongozi ambao wako kwenye utaratibu, hata kama ukimpa rushwa yeye hawezi kukubali. Lakini pia kwenye Snake Boy sasa. Kwenye Snake Boy, mimi nisiongee sana kwenye Snake Boy. Lakini mule nipo kama shahidi, natumia jina la Shahidi. Ya, ni mzee au ni kijana wa rika fulani ambalo sio dogo, sio kijana wa kawaida. Kwa hiyo utaweza kuona kwenye episode 1 mpaka hapo tulipofikia. Watu waendelee kufuatilia taratibu taratibu ili waweze kujua nini kinaendelea. Snake Boy ni moja kati ya movie ambazo zinakwenda worldwide sasa hivi.
Hizi movie za kishirikina ni kama zinaenda sana. Big Boss, Snake Boy, kama kuna viushirikina fulani humo ndani.
Ili uweze kupiga hatua kutoka sehemu moja kwenda nyingine, lazima kwanza uwe win. Win one step uweze kwenda step nyingine. Sasa nature ya Afrika watu wanakataa tu, lakini asili yetu ni masuala ya kishirikina shirikina, masuala ya uchawi uchawi. Ndio maana kuna kipindi fulani Nigeria alienda, unaelewa eh? Mtu kageuka kawa popo, mtu kafanyaje? Unajua ile ni nature yetu sisi Waswahili, tuna nature ya ushirikina.
Hata kama watakataa, ila huo ndo uhalisia. Na movie inapofikia hatua ya kugusa au kusema uhalisia wa mtu, lazima utakaa utafuatilia. Lakini pia katika ule ule masuala ya uchawi uchawi, sisi uchawi wetu kidogo upo very international. Sio huu wa kuyayuka. Wewe mwenyewe nadhani unaona.
Ndio.
Yaani tuna watu ambao tunafanya nao kazi, yani wamesomea mambo hayo. Umeona? Na moja kati ya vitu ambavyo vinafanya watu wafuatilie ni namna ambavyo zile effect zinafanywa. Watu hawayayuki kawaida tu. Yaani kuna namna mfano ukikaa unaona kafanyaje huyu? Unajua ile?
Na nyinyi mmezidi bwana. Unajua tumezoea vitu vingi vinakuwaga ni edit. Lakini nyinyi hampigi edit tu kwamba za effects sijui edit tumemaliza. Vitu vingi sana mnavipiga vya uhalisia. Nyinyi wenyewe haiwatishi, hamuoni kama mbona tunaongeza tu gharama wakati yupo mtu bwana anaweza akafanya effects na mambo yakaisha tu.
Kwa wataalamu wa movie wanakwambia ukiweza kukifanya kitu location, basi kwenye upande wa editing kinakuwa hakikupi shida sana. Lakini pia editing sifa yake ni kuongezea kwenye uhalisia. Yaani kwenye ule ukweli uliofanya, editing inaenda kuongezea kidogo. Lakini kama hautofanya ukweli wakati upo location, ukienda kuedit uongo lazima utajitenga tu. Ndio hapo una
Sasa unajua mtu anajifanya kama anatetemeka hivi, namuona nyoka hapa. Yule editor anakuja ananiwekea nyoka chini.
jana ulikuja location. Uliona, sijui kama uliwahi.
Niliwahi na niliona ndo nikaona, lakini hiki kitu watu wanafanyaga tu effects tu, mtu unaona tu ni ardhi, unatetemeka kawaida, umemaliza, umeshamaliza kuact, lakini nyinyi mnawekea kabisa vitu, wewe kitu live hivi unawekea.
Sasa jana wewe mwenyewe umeona. Yaani umepata ile picha halisi. Nyoka wale umewaona. Ni nyoka kweli. Hatutumii si CGI, si ma animation, si nini. Ni nyoka kweli. Na moja kati ya sini ambazo watu pia walipata ugumu kwenye kucheza. Wewe umeona limechatu hivyo kwa mikubwa.
Sio mchezo.
Unaona? Na sini imechukua karibia masaa. Unaona ile chatu likikufuata hivi unaambiwa ganda kama ulioni, alafu chatu unaliona.
Mpaka cameraman mwenyewe anaogopa.
Cameraman anaambiwa mshuti hapo kichwani, anakimbia. Unaona? Kwa hiyo ni katika hali ya kufanya utofauti. Ndio maana nimekwambia sisi tunafanya vitu kwa yani viwe international. Sio kawaida kawaida, hatufanyi kwa mazoea. Maana watu wengi huwa wanafanya kwa mazoea. Sisi hatufanyi kwa mazoea. Na hiyo ni moja kati ya sababu ambayo inamfanya Clamvevo aendelee kuwa juu. Kuna watu wanasema ndo mambo ya mtandao hayo, atashuka tu, yani wajipange. Kwa sababu kwenye kushuka, hata kama atashuka sisi tupo.
Ndio.
Tutamshika mkono, tutamrudisha juu. Umeona? Atafanyaje? Yaani kuja kudrop ni ngumu sana. Yaani wasahau kwa sababu tutakuwa tumeanza.
Na imetokea kwamba anajifunika sasa mwenyewe. Anatoa hii sasa hawezi kutoa kali kama hii. Inakuja nyingine anakuprove wrong. Sasa hivi sasa hapa mawazo lazima atakuwa ameishiwa. Anakuja tena anatoa nyingine kali zaidi. Anajifunika sasa mwenyewe, yani anaharibu kazi kali, anaiharibu kwa kazi kali zaidi.
Sifa yetu moja sisi ni kuweka rekodi zetu wenyewe na kuzivunja wenyewe. Ndio sifa yetu sisi. Kwa hiyo watu walizani labda Big Boss ile amebahatisha. Unaona? Best friend watu wakapumzika kidogo. Na wamepumzika kwa sababu na aina ya movie ambayo aina ya movie ilivyokuwa. Watu kama wakutegemea, kuna namna fulani hivi, kuna story washazizoea watu kwamba movie inakuwa na mwanzo na kati na mwisho. Ukienda hivyo unajua kabisa hapa kuna uchawi uchawi hapa, hapa mchungaji lazima aje ndo movie iishe au aje shehe. Umeona? Lakini kuna utofauti ambao huwa unafanyika. Ndio maana kila siku tunazidi kukua kwa upande wa story, kwa upande wa production na vitu vingi sana.
Labda tunapomalizia unaweza ukaongea machache kidogo na mashabiki zenu ambao wanaoangalia, mashabiki wa kazi zenu, maana wanawaaminia sana. Nilikuwa naongea na director nakwambia mnafuatiliwa na nchi zaidi ya 77 duniani.
Yeah, na hiyo yote ni kwa sababu tunafanya vitu online. Maana ili kwenda international usitegemee sana TV. Watu bado wana mitazamo sana kwenye TV, hatuzikatai. Lakini kama unakuwa na malengo ya mbali zaidi, unaweza ukafanya online. Mimi kwa kumalizia, waendelee kutusapoti. Waendelee kutusapoti, waisapoti familia ya Clamvevo. Namaanisha wakina Sara, kina Kim, kina Sanura, na kuna watu pia wana channel za YouTube hizo nilizokuambia zinakuja kwa balaa.
Naziona mtu channel nzima ina video 3 tu, lakini hizo video 3 za moto.
Na video tatu za moto. Kwa mfano kama mimi nimefanya Shahidi Bubu, kuna movie nimefanya Shahidi Bubu, ina siku kama 4 hivi na views sio 70,000 na ngapi. Kuna nyingine nimefanya inaitwa Binadamu ndio movie yangu ya mwisho kufanya. Imeniwekea rekodi mwenyewe one day ina views 100,000, zaidi ya 100,000.
Na wewe umesha boost.
Hamna, hatuja boost. Kwa hiyo watu wakae tu wakae kwa kutulia, watu support, vitu vizuri vinapatikana kwa Clam Gang. Maana yake ukienda YouTube utatafuta Zumba Vevo channel hiyo ipo, kuna Mwakatobe Online ipo, kuna ya Kipala Vevo ipo, kuna channel yangu mimi ya Chibu TV ipo. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani kila siku tunaendelea kukua. Sisi watu support kwenye kuelekezana, watuelekeze. Sisi pia ni binadamu, kwa hiyo kuna muda tunakosea. Sio tena unakuwa mtu wa kwanza kutukosoa mitandaoni huko kwa ubaya mtaani. Wewe kama una connection unatutafuta, vijana fanyeni fanyeni, au una maokoto yako unatamani watu waweze kufika mbali zaidi, unaruhusiwa pia kuwekeza. Maisha ni uwekezaji. Yeah.
Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe kwa vitu vizuri kama hivi.